Makamu Rais wa Marekani Mike Pence amekutana na familia sita za maafisa wakuu wa kampuni ya mafuta ya Citgo ya Venezuela wanaoshikiliwa na serikali ya Rais Nicolas Maduro nchini humo. Maafisa hao walikamatwa 2017 na kushutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha za kampuni hiyo na pia kutakasisha fedha hizo. Nchini Venezuela kwenyewe, wabunge wanamuunga mkono Rais Maduro wamemvua kinga ya mashtaka kiongozi wa upinzani Juan Guaido na hivyo kufungua njia ya kuwezesha mashtaka dhidi yake. Guaido alikuwa na kinga hiyo kama mbunge nchini humo. Sultani wa Brunei anataka mafundisho ya dini ya Kiislamu yaongezwe nguvu nchini humo, huku adhabu kali zinazotokana na sheria za Kiislamu ikiwa ni pamoja na kifo kwa kupigwa mawe kwa uzinifu na mapenzi ya jinsia moja zikiwa zinaanza rasmi leo. Sheria hizo katika kisiwa hicho kidogo kinachoongozwa na sultani tajiri Hassanal Bolkiah zinatazamiwa kuanza kutumika baada ya kucheleweshwa kwa muda mrefu. Sheria hizo zitaifanya Brunei kuwa nchi ya kwanza katika eneo la Asia Mashariki na Kusini Mashariki kutumia sheria hizo na kuungana na nchi za Mashariki ya Kati kama vile Saudi Arabia. Korea Kusini inazindua mtandao wa kwanza duniani wenye nguvu za G5, hatua inayoleta ushindani mkubwa katika teknolojia ambayo inaweza kubadili maisha ya mabilioni ya watu duniani. Mtandao huo utakuwa na kasi kubwa ya mawasiliano na unatazamiwa kuwa msingi wa ufanyaji kazi wa vitu kama vile simu, magari ya umeme na minara ya umeme. Lakini ingawa Korea Kusini imeshinda mbio hizo za kwanza kutumia teknolojia hiyo, hatua hiyo bado inaonekana kuwa sehemu tu ya mashindano makubwa ya teknolojia na nchi za Marekani na China. Rais wa Ecuador Lenin Moreno amesema Julian Assange amekiuka mara kadhaa masharti ya hifadhi yake ya kisiasa katika ubalozi wa nchi hiyo mjini London, ambako mwanzilishi huyo wa kampuni ya WikiLeaks amekuwa akiishi kwa miaka 6. Assange aliomba hifadhi katika ubalozi huo mwaka 2012 kuepuka kurejeshwa Sweden ambako alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kingono. Assange amekataa kuondoka katika ubalozi huo pia, akihofia kupelekwa Marekani ambako anakabiliwa na mashtaka kutokana na mtandao wake kufichua siri za wizara za ulinzi na mambo ya nje za Marekani.